Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Basketball Maskani David Rwanyagira pamoja na mratibu Ladislaus Kungura, tuna zoezi dogo kabisa la
Kwa niaba ya Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Huyu sio mheshimiwa. Sawa, tuendelee.
Hana waheshimiwa wote.
Sawa. Tuna zoezi fupi sana la kuchezesha draw ya timu zetu. Kama tunavyojua mashindano yetu yatakuwa yanafanyika siku ya Jumatano na Ijumaa, na kama tulivyotoa taratibu wachezaji ni watano. Kuna timu imeandika wachezaji 6 mpaka 7, lakini mjue sabu ni 2 tu. Hatutafanya sabu zaidi ya hapo. Na games zitakuwa tatu. Yaani tutakuwa tunacheza best of 3. Atakayeshinda game 2 kati ya tatu ndo ataendelea hatua inayofuata. Kwa hiyo hapa kuna mipira 6 kwenye poti yangu ya timu zote ambazo zinashiriki michuano hii ya basketball Maskani. Sasa kwa niaba ya mwongozaji sijapewa ruhusa mimi ya kuweza kuchagua hizi timu. Nitachagua mtu mmoja mmoja kuja kutokotea mpira mmoja, alafu nani ataanza home, nani atakuwa away.
Vanilla.
Pamoja na uniform.
Kwa kitambulisho.
Nikafanya nini?
Kwa kitambulisho.
Changanya vitu.
Changanya.
Njoo. Njoo.
Nakuja huku.
Njoo.
Huko mbele.
Njoo.
Changanya vizuri.
Nichanganye.
Changanya, chukua mpira mmoja ufungue.
Alafu unaingua kidogo.
Alafu tuchukue mpira mmoja.
Okota mmoja, eh. Fungue katikati.
Musa Kondo. Tunako.
Hapo sasa ndo utasalimia.
Zungushe.
Umeona sasa?
Tulia wewe.
Hujakula leo.
Unaona hili tena. Chagua
Zungushe.
Hatari.
Zoleka karatasi. Unjue tusomee timu gani. Alafu waonyeshe maraia.
Ah, umejuaje?
Timu ya kwanza.
Nyoka.
Wewe geuza watu waone.
Sasa wenyewe. Muda.
Gang Rambo.
Jezi ya huku.
Rambo Gang.
Onyesha.
Ah, huyo.
Ya kwanza Rambo Gang. Sawa. Changanya utupe kinani kingine. Acha tu amalize. So basi right. Kidogo tu. Mpira mmoja fungua.
Mwache wewe wapiga Sprite.
Kwanza ni Rambo Gang, ya pili.
Ladies and gentlemen. Ah, ladies tupo au gentlemen tupo.
Rambo Gang versus
VVV. Vitu vinakaa vyenyewe.
Unasemaje? Mapema tu.
Sawa.
Tena tuendelee.
Changanya vizuri.
Vitu vinakaa vyenyewe.
Nataka sana
Sawa. Hiyo ni game 1. Tumeshapata. Utulivu jamani, utulivu jamani, utulivu jamani. Hiyo tumeshapata game 1. Tunakwenda game 2. Ah, sio utaratibu mnapanga nyinyi, tunapanga sisi. Au utaratibu mnapanga nyinyi au sisi?
Alafu
Sawa. Hapa tumeshapata game 1, tunakwenda game 2.
Haya maelekezo
Tunakwenda kuingilia management.
Usizungushe sana, wewe chukua tu.
Sasa hivi mkono huu.
Sawa.
Sasa wewe sisi unajua timu gani?
Zungusha.
Anakuokotea wewe sasa, wewe unajua timu yako.
Yeye ndo anaokota timu.
Ndugu yangu, utaratibu mnapanga nyinyi au tunapanga sisi? Anaokota huyu.
Sasa acha kupanic, wewe tuendelee.
No, tunaanza kuchanganya ratiba tena.
Tulieni.
Tufungue ratiba.
Basi sikizeni.
Game 2 home team ni
Harmonize Gang.
Konde Gang.
Konde Gang, Konde Gang. Konde Gang. Konde Gang.
Na Toronto.
Konde Gang.
Game 2 itakuwa ni Konde Gang versus Sawa, away game 2.
Toronto.
Hela kizungu wenzangu.
Away game 2.
Mastering.
Tunakwenda game 3.
Ukuta ndo
Fungua tujue mwenyeji ni nani.
Tunakwenda game 3 home team.
Mwenyeji, mwenyeji, mwenyeji.
Oya, tulieni basi, utulivu.
Ngoja tujue mwenyeji ni nani.
Game 3.
Mwenyeji, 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 mwenyeji. Bball Stars.
Ehe, mwenyeji Wasakanyoka.
Sakanyoka.
Sakanyoka ndio wenyeji.
Jina gani ya basket hiyo? That's a name.
Wasakanyoka, ehe. Tumaliza kufunga mpira wa mwisho.
Chagua hiyo anapiga na
Kwa Wasakanyoka wanakwenda versus Mastering.
Yaani atapiga 40 bila.
Sakanyoka anapiga na nani?
Wasakanyoka versus
Ladies and gentlemen,
Fresh.
Sakanyoka watakuwa na Master.
Mastering.
Masteni.
Wapo ndani ya uwezo wetu.
Ukuta watapita.
Sasa sikilizeni. Tutakuwa tunapata maelekezo kila wakati ya kucheza hizi, lakini Kipenga Extra pamoja na Kipenga vitakuwa vinafanya mahojiano na timu zote, na kila timu iwe na msemaji wake ili kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu hawakosi habari. Sisi huku ndani ndio tutakuwa tunaliamshaamsha, alafu utaratibu wa inavyokwenda zinachezwa hizi na nini tutakuwa tunaupata hapa, na sisi msemaji wetu bado ataendelea kuwa ni Abdalla ndiye atakuwa anatupa maelekezo mengine.
Rais ana upande.
Rais nitakuwa natokea mara chache sana. Mara chache sana. Kwa hiyo maelekezo tu tunayoyatoa ni kwamba kuanzia sasa kila timu iwe na msemaji na inaruhusiwa pia kuwa na wadhamini.